Kwa jina anaitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata update za afya za kila siku. Lakini pia ningekushauri kwamba kama utakuwa na swali kuhusiana na afya unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako na kuweza kukusaidia. Leo hii ningependa tuzungumzie kitu kimoja kwamba kina mama wengi wanakuwa na hofu kuhusiana na kwamba mtoto wao labda hachezi tumboni. Sasa ningependa nikueleweshe kitu kimoja. Tunasema kwamba mama anaweza kuanza kuhisi mtoto wake anacheza, inategemeana. Kama wewe ni mimba yako ya kwanza, mara nyingi hao wanaweza kuanza kuhisi mtoto anacheza kuanzia wiki ya 18 au wiki ya 20 au wiki ya 22 kwenda juu ya ujauzito wao. Lakini kama wewe ni mara ya pili kubeba ujauzito au umeshakuwa na experience ya kuweza kujifungua watoto, mara nyingi utaanza kuhisi mtoto anacheza kuanzia wiki ya 16 na wiki ya 18 na mpaka. Sasa kifupi ni kwamba mtoto anachezaje tumboni, kuna njia mbili ambazo unaweza kutumia. Kuna njia ya kwanza ambayo unaweza ukahesabu saa moja mtoto amecheza mara ngapi asubuhi, na hii tunapendekeza uhesabu kwamba mtoto amecheza mara baada ya kula. Kwa hiyo utahesabu asubuhi baada ya kunywa chai saa 3, utahesabu mtoto amecheza mara ngapi kwa saa moja. Lakini pia ikifika mchana kwa saa moja mtoto amecheza mara ngapi, na ikifika jioni kwa saa moja mtoto amecheza mara ngapi. Sasa endapo mtoto anacheza chini ya mara 3 kwa saa moja, kunawezekana kuwa kuna shida. Au ukachukua katika saa moja la asubuhi, saa moja la mchana na saa moja la jioni ukazidisha mara 4, maana yake tutahesabu kwamba kama ni masaa 12. Sasa katika masaa 12 endapo mtoto atacheza chini ya mara 10, endapo mtoto atacheza chini ya mara 10 kwa siku mbili mfululizo, unatakiwa ujue kwamba mtoto amepunguza kucheza. Na kwa kawaida mtoto anatakiwa kucheza kuanzia zaidi ya mara 3, yani kuanzia mara 4 mpaka mara 100 kwa saa moja. Sasa kitaalamu ni kwamba endapo mtoto ameacha kucheza chini ya mara 10 kwa masaa 12 kwa siku mbili mfululizo, wewe kama mama unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kujiuliza na kupatiwa huduma za kiafya. Kwa hiyo kuna njia nyingine namba 2 ambayo unaweza ukahesabu kuanzia saa 3 asubuhi ukahesabu ndani ya masaa 12, endapo mtoto amecheza chini ya mara 10 kwa siku mbili mfululizo, unatakiwa uende hospitali, maana yake inaonyesha kwamba kuna shida inawezekana katika ukuaji wa mtoto. Lakini pia endapo kama umehesabu kwa siku moja ndani ya masaa 12 mtoto hajacheza hata mara moja, ujue kwamba kuna shida. Na wakina mama wengi wamekuwa na hofu kwa nini mtoto hachezi tumboni. Nimekutolea maana kwamba mtoto akiwa hachezi katika kipindi kipi na mara ngapi, lazima uchukue tahadhari za katika wakina mama wote wajawazito, 5% mpaka 15% ya kina mama huwa wanapata changamoto kama hizi katika kipindi fulani fulani cha ujauzito. Na unakuta kwamba mtoto anakuwa hachezi kwa wakati, na wakati mwingine unakuta mtoto kucheza kwake kunakuwa kumepungua. Na tunashauri sana uanze kufanya kuhesabia jinsi gani mtoto anacheza kuanzia wiki ya 28 ya ujauzito kwenda juu. Hizi wiki za mwanzo sijafahamu kwa nini hawajapenda tu mama kuwe kama mjamzito uweze kuhesabu mara ngapi mtoto ameweza kucheza, lakini unaweza kuhesabu pia. Lakini rasmi unaweza kuanza kuhesabu mtoto anacheza mara ngapi kuanzia wiki ya 28 kwenda juu, maana mimba ikifika miezi 7 kwenda juu. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba endapo atapungua kucheza katika masaa 12 chini ya mara 10 kwa siku mbili mfululizo, ujue kuna shida. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kapelekea mtoto asicheze. Na kama nilivyosema kwamba kina mama wanapata hofu kwenye zile 5% mpaka 15% ya kina mama huwa wanapata hizi changamoto. Na 85% huwa wanafikiri kwamba labda mtoto anaweza kama amezulika kiafya. Lakini pia kuna 53% ya kina mama katika wale 5% mpaka 15% wao huwa wanafikiri labda mtoto wao anaweza kafa. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kapelekea mtoto akaacha kucheza au akapunguza kucheza. Na jambo la kwanza ambalo linaweza kapelekea mtoto akapunguza kucheza ni inawezekana mtoto wako anaweza kawa amefariki. Lakini jambo la pili ambalo linaweza likapelekea mtoto asicheze tumboni au akapunguza kucheza, inawezekana mtoto amelala. Kuna wakati ambao mtoto unakuta amelala, kwa hiyo mwisho wa siku hawezi akacheza kwenye tumbo lako na hawezi kuhisi kwamba mtoto anacheza. Lakini jambo la tatu, inawezekana kwamba katika uumbwaji wa yule mtoto, inawezekana mfumo wa fahamu haukuumbwa vizuri, alikuwa na shida ambazo tunasema zile shida za kuzaliwa. Inawezekana wakati wa wa kutengenezwa kwa ule mfumo wa fahamu haukuwa vizuri, mwisho wa siku unashindwa kucontrol au kudhibiti ule namna gani mtoto anaweza akatembea akacheza tumboni. Lakini pia kuna sababu namba 4 ni kwamba endapo mtoto ana upungufu wa damu, endapo inawezekana mtoto anaweza kawa na shida fulani ambayo kuhusiana na damu, akawa na upungufu wa damu, mwisho wa siku anakuwa anakosa ile hewa safi. Hasa anapokosa hewa safi, maana yake kumbuka kwamba hizi mtoto anapocheza maana yake ni kama movement, ni kawa na mijongeo. Hasa mijongeo hiyo mingi hata kwa wewe mama inahitaji nishati. Hiyo nishati inatoka kwenye hewa safi, lakini pia inatoka kwenye chakula ambacho wewe mama unampatia mwanao. Endapo kama mtoto anakosa hewa safi, basi mwisho wa siku atapunguza ule uwezekano wa kuweza kufanya zile movement ili kuweza kutunza ile nishati kwa ajili ya kufanyia kazi nyingine ambazo ni za muhimu zaidi kwenye mfumo wa fahamu na kwenye viungo vingine. Sababu namba 5 ambayo inaweza ikapelekea kwamba wewe mama usihisi kwamba au kupungua kwa kucheza kwa mtoto wako, inawezekana ni kwa sababu wewe mama umekuwa busy sana na kazi kiasi kwamba haufuatilii mwenendo wa mtoto wako tumboni na kwamba mtoto anakuwa anacheza mara ngapi kwa siku. Lakini pia sababu namba 6 inawezekana kwamba maji yale ambayo yanamlinda mtoto yamepungua tumboni. Na endapo kama maji hayo yakipungua, huwa inapelekea changamoto kama mtoto huwezi kuhisi kwamba mtoto anacheza tumboni. Na hii mara nyingi huwa inatokea kwenye ile miezi mitatu ya mwisho, kuanzia miezi 7, 8 na 9. Mara nyingi hapo huwa inatokea kama wakati mwingine maji yanaweza kawa yamepungua, lakini mtoto amekuwa mkubwa zaidi kuliko maji ambayo yapo katika kiasi kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto anakuwa anapungua na anakuwa hachezi tumboni. Lakini pia kuna sababu nyingine namba 7, inawezekana kwamba mtoto maji ambayo yatakuwa kumzunguka mtoto yamekuwa mengi zaidi. Maji yanapokuwa mengi zaidi, mwisho wa siku mama hawezi kuhisi kwamba mtoto wake anacheza tumboni. Lakini sababu namba 8 inawezekana kwa sababu kwamba mama wewe umekosa damu au una shida ya upungufu wa damu, kwa maana kwamba upeleki hewa safi kwa mtoto na mwisho wa siku ana shida. Lakini pia kuna sababu nyingine namba 9, inawezekana mama una magonjwa, kwa mfano magonjwa ya kisukari na magonjwa ya upungufu wa tezi ya madini joto ambayo tunaita ni thyroid gland. Kwa hiyo kama una upungufu wa hizo homoni, mwisho wa siku mama anaweza akaishia mtoto wake kupunguza kucheza tumboni. Lakini sababu nyingine ni kwamba endapo kama mama anatumia madawa ya usingizi. Lakini pia kuna sababu nyingine, endapo kama mama mjamzito anatumia dawa ambazo za kwa ajili ya kukuza na kuimarisha mapafu ya mtoto, endapo kama mtoto anakuwa na shida. Sababu nyingine ni kuhusiana, endapo inawezekana mama mjamzito lile kondo la nyuma limeweza kushika sehemu ya mbele. Lakini pia tukumbuke kwamba asilimia 11 mpaka asilimia 29 ya kina mama wengi ambao walikuwa wanapata changamoto ya kwamba watoto wao hawachezi vizuri tumboni, ilikuwa ni kwamba walifanya utafiti ikaonyesha kwamba kina mama hao wanakuwa na watoto wao wana umri mdogo kulingana na wanakuwa ni wadogo kulingana na umri wa mimba. Yaani kwa kawaida ni kwamba mama mjamzito anapokuwa na mtoto tumboni kuna umri fulani wa mimba kwamba akifikisha wiki labda 12, maanake mtoto ndani atakuwa na ukubwa kiasi gani. Akifikisha wiki 24 mtoto ndani yake atakuwa na ukubwa kiasi gani. Unakuta wakina mama hawa kama nilivyosema asilimia 11 mpaka 29 wao walikuwa na watoto wadogo kuliko umri wa mimba. Kwa hiyo tunaita small for gestation age. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya. Kuna sababu nyingine endapo kama mama anapata changamoto ya kubleed, inawezekana wakati wa miezi 7 kwenda juu mama anapata shida, kwa mfano ana bleed, anatokwa na damu, mwisho wa siku anakuwa na shida kama hizo na mtoto anakuwa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuniuliza na nitakuwa tayari kuweza kujibu.